A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Awwalu ma nastaftihu maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un al-kiram, ikhwan zangu, ama baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yetu ya leo kwa idhini yake na huruma yake Allah tabaraka wa taala, tunaelezea dhufu al-intisab. Ndiyo anwani yetu, maana yake udhaifu wa mtu kutosimama vyema, yani udhaifu wa mtu kutokuwa mlingoti chuma, bendera chuma. Na najaribu kutumia lugha hii, naamini kwa watu wazima watakuwa wananielewa nini ninachokikusudia. Kwa nini tunasema dhufu al-intisab? Na hili ni jambo ambalo limezagaa mno sana katika jamii nyingi. Wanamume wengi wamekuwa ni baadhi yao, wengi wao wamekuwa ni wadhaifu sana wa jambo hili. Kwa idhini yake tabaraka wa taala na huruma yake, insha Allah nataka nikufikishie faida iliyo kubwa kabisa ambayo itakusaidia katika maisha yako. Mada hii ninaifikisha kwako, hebu fanya marejeo katika kitabu kinachoitwa Al-Asrar, inaitwa Asraru Raghba Wasuluki Al-Jinsiya, cha mwanachuoni Daktari Taha Hassan. Ameeleza kwa mapana na marefu kwa namna gani tunaweza kulizuia na kuliondosha tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume. Tunasema dhufu al-intisab, udhaifu wa nguvu za kiume, udhaifu wa kutokuwa mlingoti chuma, bendera chuma, yani udhaifu wa kijinsia. Mwanachuoni huyo anaelezea, anasema huwa adami qudrat ala alwusuli ila alintisabi au hufadhin alayhi bima yakfi limamarisat aljinsiya. Anasema udhaifu wa nguvu za kiume, upungufu wa nguvu za kiume, mwanamume kutokuwa mlingoti chuma, bendera chuma, maana yake ni nini? Tunakusudia maana yake ni mwanamume kushindwa uwezo wa kutoweza kusimama vyema, au mwanamume kushindwa kuto kuweza kulimudu tendo la ndoa akiwa amesimama vizuri mpaka kukamilisha mamarisatul jinsia, kukamilisha ule mchezo mzima wa kijinsia. Kwa maana ya kwamba wapo wanamume wengine ambao yani uwezo wake wa kusimama kuwa mlingoti chuma hana, hata kama mwenza wake akiwa yuko pale kama jinsi alivyozaliwa yeye hata hasisimki. Huyu ni wa aina ya kwanza. Lakini yupo mwingine, yeye anaweza akawa simama mlingoti chuma, bendera chuma, lakini baada ya hadfu ya kwanza au mwendo wa kwanza tayari na hapo hapo habari yake imekwisha. Lakini yupo mwingine naye yeye hana uwezo wa kuweza kuliendeleza mpaka mwisho, lazima kwanza apumzike walau hata lisali moja masaa mawili, ndipo yani ile ubongo wake uweze kubusti hilo jambo. Na ni kwa namna gani basi? Ni kwa sababu watu hawa wana madhaifu fulani fulani katika viungo vyao. Wapo na madhaifu haya tutakuja kuyaeleza, ambayo edha ndiyo yaliokufikisha hapo ulipofika wewe ndugu yangu. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, inshallah mimi natumaini tunaenda kuwa mlingoti chuma, bendera chuma, na kamba yake inakuwa chuma kweli kweli. Naomba ufuatilizie haya, ni maelezo ambayo ya kitafiti ya wanawazuoni na mpaka wakatunga vitabu vikubwa vikubwa kama kitabu hiki kinachoitwa Asraru Raghba wa Suluki al-Jinsi cha mwanachuoni Daktari Taha Hassan. Sasa basi, katika hali ya namna hiyo wakaeleza na mimea ambayo Inaweza kuwa ni bora zaidi kwa mtu kuweza kumrejeshea ule ujinsia wake na akawa imara kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na mimea hiyo na mimi nikaikusanya na kisha nikaiweka katika package hii na nikaiita mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake ni chuma kweli kweli kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa kama ulikuwa ni dhaifu dhaifu, naomba unisikilize ndugu yangu, yawezekana ukawa umeshatembea kwingi sana, umetumia dawa nyingi sana na bado hazija kusaidia. Mimi niseme wallahi tallahi, hili litakusaidia, kwa sababu si tu kwa yale ninayofahamu mimi, bali ya wana wazuoni watafiti wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani walivyofanya tafiti. Sasa basi, ni namna gani utajitambua kwamba una tatizo la nguvu za kiume? Kwa namna gani basi? Nitakupa dalili tatu tu za muhimu. Mwanachuoni huyu Taha Hassan anasema hivi: qad tatadammanu a'rad al-intisab al-mustamirrati ma yali, kwamba zipo dalili tatu muhimu sana ambazo zinaweza kukujulisha kwamba una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, na dalili hizi tatu ni dalili endelevu, sio dalili za hapa na hapa tu tayari. Hapana, ni dalili endelevu ndani ya maisha yako. Sasa hebu jiulize, je, na wewe upo katika dalili hizi? Dalili ya kwanza yani kuwa na tatizo la kushindwa kusimama. Moyo unatamani uweze kufanya tendo la ndoa, lakini kiungo hakiruhusu, yaani hakitaki hilo jambo. Yani unashindwa kabisa kusimama. Na wapo watu ambao wako hivyo, yani piga starter, unavyopiga starter yani gari haiwaki, piga starter gari haiwaki, iko vile vile. Hili ni tatizo la kwanza na ni tatizo endelevu sana kwa mtu huyo, linaweza likawa lipo kwake. Kwa dalili hiyo, jitahidi sana, naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa yako ya mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma. Wallahi unaenda kwa chuma kwelikweli, kwa sababu juriba mirara wa saha, yani imefanyiwa matumizi kwa wengi sana na ikaonyesha majibu yaliyokuwa mazuri. Dalili ya pili ambayo ni endelevu kwa mtu mwenye upungufu wa nguvu za kiume, mwanachuoni Taha Hassan anasema mashakil fi ibqai intisab, yani kushindwa kubakia ukiwa mlingoti chuma, kushindwa kubakia ukiwa mlingoti chuma. Kwa maana hii kwamba yupo mtu ambaye anaweza akasimama vizuri na akadiriki tendo la ndoa, lakini baada ya mshindo wa kwanza na habari yake imeisha hapo hapo. Sawa? Sasa eneo hili la dalili hii ya pili, yani kushindwa kubakia ukiwa umesimama, maana yake ni kwamba unatakiwa wewe uendelee mshindo wa kwanza, ukiendelea ukitafuta mshindo wa pili bado ukiwa umesimama, unatafuta mshindo wa tatu bado ukiwa umesimama. Na si kwamba eti mshindo wa kwanza halafu eti tupumzike kwanza kama masaa matatu twende tukakoge na nini na nini, pengine tabustika. Ukishaona tu hivyo basi jua hilo ni tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurahim, naamini utakuwa umenielewa. Ama dalili ya tatu ya kumjua mtu mwenye tatizo la dhuful intisabe, udhaifu wa kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma, mwanachuoni huyu anasema inkhifadh raghabat aljinsia, kupungukiwa na hisia. Yani zile ahsasi zinakuwa hazipo, yani kule kupendelea lile jambo yani. Kwa nini iko hivi? Wapo wanamume ambao wao kutamani ni kitu cha kawaida tu, yani anapokuwa na mwanamke anatamani sana kuwa naye, anatamani na sana kushiriki naye tendo. Kwa nini? Ni kwa sababu moyo wake ndio unamwambia hivyo, kwa kuwa moyo kazi yake ni kutamani, moyo kazi yake ni kutamani. Lakini sasa kinachojenga hisia katika mwili ni kipi? Kinachojenga hisia katika mwili ni ya ubongo, kwa kuwa ubongo ndio ambao unaoamrisha mwili kwamba sasa fanya hivi, na mwili unapata msisimko na unatenda kazi. Kwa kuwa ubongo unapokea kirutubisho muhimu kinachotoka katika mwili wako ambao ni homoni za kiume zinazoitwa testosterone.
Testosterone, hizi homoni zinapozalika vyema katika mwili wako na kupelekwa katika mzunguko wa damu ndani ya mwili wako na hatimaye kufikia katika ubongo, ubongo unarutubika, na unaporutubika maana yake unakuwa una utendaji kazi wa kuwazia na kulitamani na kulifikiria tendo la ndoa. Sasa inapotokelezea either upo tayari sasa kuwa na mwenza wako, ubongo unatema zile homoni zake ndani ya mwili mzima, na mwili unapokea na mwili unaamrishwa, unaamrishika. Kwa hiyo mwili unakuwa unafanya kazi, na ndipo pale utaamini ya kwamba utamwona mtu anakwenda safari ya kwanza hajachoka, safari ya pili hapumziki, safari ya tatu hapumziki, kwa sababu ubongo wake una sense, una sense mambo yaliyokuwa ni muhimu wakati ule. Sasa homoni zile zinapokuwa zinakosekana katika mwili wako, maana yake napo kutakuwa na udhaifu. Na udhaifu huo ni upi? Maana yake korodani zako zitakuwa na shida. Kwa nini? Kwa sababu korodani ndio kiwanda cha kuzalisha homoni za kiume, testosterone. Sasa kama korodani zitakuwa na shida, maana yake homoni za kiume hazitozalika. Na kama homoni za kiume hazitozalika, maana yake ubongo utakosa kirutubisho. Na kama ubongo utakosa kirutubisho, maana yake hisia hazitopatikana. Na kama hisia hazitopatikana, maana yake wewe mwanamke utakuwa unamtazama tu hivi kama mwanaume mwenzio. Moyo unatamani, ukimwangalia mwanamke mashallah, mrembo mzuri, kalala hapo, unasema huyu mke wangu mwache wewe. Moyo unasema endelea, endelea, lakini kiungo hakifanyi kazi kwa sababu kile kinachoweza kuamrisha hakipo tena. Na ukitaka uamini tena, kwa mtu ambaye homoni zake zinafanya kazi vizuri hata bila ya kuwa na mwanamke, mtazame au ajichunguze mwenyewe, saa 8 usiku amelala kuanzia saa 3, saa 4 amelala usingizini, akiamka saa 8 usiku au saa 9 usiku amebanwa labda na haja ndogo, ameshtuka haja ndogo imembana, lakini anajikuta yuko mlingoti chuma, yuko bendera chuma, yuko kamba chuma. Saa 11, saa 10 akiamka anakuta yuko kamba chuma, bendera chuma, hivyo yani. Lakini ukijikuta kwamba saa 8 usiku unashtuka ndo kwanza yani kweupe, jua hilo ni tatizo. Unaamka saa 11 unajiangalia unajikuta hamna kitu, jua hilo ni tatizo. Basi jitahidi uweze kuipata dawa yetu inaitwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma kweli kweli, na wallahi unaenda kuwa chuma kwa idhini yake tabaraka wa taala. Yarhamukumullah. Hizo ni dalili tatu za muhimu sana, tena ni dalili ambazo ni zenye kuendelea, dalili endelevu. Lakini kitu kingine niseme, mata tazuru tabibe, ni muda gani sasa ambao nitoshelezi wa kusema sasa kwa hapa nilipofika inatakiwa niende kwa Sheikh Khamis Suleimani nikapate dawa yake ya mlingoti chuma? Ni kwa dalili zipi ambazo zitakazotakiwa kuonekana kwako? Dalili ya kwanza ni kama hii ifuatayo. Tunasema idha kanat ladaika makhawif wa khususa al-intisab au idha kunta tuani min mashakili jinsiya ukhra mithlu sur'ati al-qadhfi au taakhur. Mwanachuoni Taha Hassan anatueleza kwa mapana, anasema utakapokuwa na tatizo la hofu, unahofia, yani hofu imekutanda mpaka inafikia pahala hata wewe unakuwa si mlingoti chuma. Wapo ambao yani akikamatwa na hofu hata ule mlingoti chuma hana. Hilo la kwanza. Lakini pia au ukawa unasumbuliwa na tatizo lingine la kijinsia, kwa mfano suratul qadhfi, kuwahi kufika kileleni mapema. Ukijiona wewe ni wa kwanza kufika kileleni mapema, ndugu yangu, kaka yangu, subhanallah, hilo ni tatizo. Kwa kuwa yupo mtu mwingine akilianza lile tendo la ndoa ndo kwanza ameshapiga hatua moja tu na tayari habari zake zimeishia pale, ameshusha mzigo wake pale, na baada ya hapo na habari yake imeisha, sio mlingoti chuma tena. Wakati huo wewe unakuwa katika hali ya namna hiyo, mwenzio bado anatamani kuendelea. Sasa hiyo inaweza kuleta tafrani baina yako wewe na mwenza wako. Ukiwa na tatizo hilo, jua hilo ni tatizo la udhaifu wa nguvu za kiume. Lakini kuna tatizo lingine pia, kama litatokea, fanya haraka uje uipate dawa yetu ya mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma. Twasema idha kunta musaba bimaradhi sukar au maradhi alqalb au halat sihia ukhra almarufat qad Takunu murtabatati bimashakil ad-du'fi al-intisabi. Mwana wa zuoni huyu Taha Hasan anasema idha kunta musaba bimaradhi sukar, kama utakuwa unasumbuliwa na maradhi ya sukari, jitahidi uipate dawa yetu ya mlingoti chuma, bendera chuma, kwa sababu sukari ni maradhi ambayo yapo ndani ya mwili, ambayo edha ni sukari iliyozidi au ni sukari iliyoshuka, na hii inategemeana kwamba kongosho yako haifanyi kazi vyema, kwa sababu kongosho ndiyo ambayo inatema homoni ya insulin kwenda kupunguza sukari iliyozidi katika damu. Lakini pia kama sukari imeshuka, kiungo cha kongosho kinafanya kazi ya kushusha homoni ya glucagon kwenda kuipandisha sukari. Sasa kongosho imekufa, maana yake sukari itajitawala inavyotaka yenyewe. Itakapokuwa inajitawala kama inavyotaka yenyewe, maana yake pia wewe utakosa nguvu za kiume. Sasa zile athari zile zilizoachwa na sukari katika kiungo chako tunaenda kuziondosha kwa kutumia mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake kuwa chuma kweli kweli. Lakini kitu kingine anasema idha dhaharat alayka a'rad ukhra ma'a dhuf al-intisab, kama utakuwa na matatizo mengine mengine ambayo ni moja ya sababu iliyopelekea wewe kupatwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, basi jitahidi sana njoo uipate dawa yetu ya mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma kweli kweli. Ndugu zanguni, naenda sehemu ya tatu. Kumbuka nimeanza kulitambulisha tatizo namna lilivyo, nikaja kuelezea dalili ya mtu ambaye anasumbuliwa na nguvu za kiume, lakini nikaja kuelezea ni muda gani unatakiwa uende ukamwone Daktari Sheikh Khamis Suleimani aweze kusaidia mlingoti chuma. Na hapa nakuja kukupa sababu za kimwili, sababu za kimwili zinazoweza kukufikisha ukawa sio mlingoti chuma, ukawa sio bendera chuma, wala kamba ikawa sio chuma. Kwa nini? Nisikilize. Iko hivi. Yapo mambo ambayo yanaweza yakapelekea katika mwili wako ukawa ni dhaifu wa nguvu za kiume. Cha kwanza tunasema mardhul qalb, maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo ni maradhi ambayo yanaweza yakamfanya mtu akakosa nguvu za kiume. Sawa? Na watu wenye kusumbuliwa na maradhi ya moyo wana shida hiyo, na wao watakuwa ni mashahidi katika hili ninalolizungumza. Ama kitu chengine ambacho ni sababu ya kimwili ambayo ikapelekea tatizo la nguvu za kiume, tunasema insidadi au aiyati damawiya au tasallubu asharayin, ni kupatwa na insidad au aiyati damawiya, kuziba kwa mirija kwa mishipa ya damu. Kuziba kwa mishipa ya damu. Na mishipa ya damu inaziba kwa sababu gani? Kwa sababu ndani mwake kumesheheni kwenye kuta zake zile za ile mishipa yenyewe kumesheheni lehemu au mafuta au koresto. Kwa hiyo damu inakuwa ni nzito hata utembeaji wake. Kumbuka pia kiungo cha kiume kinahitaji kupata damu kwa kiwango kinachotakiwa. Kama kiungo cha kiume hakipati damu inavyotakiwa, maana yake huyu mtu atakuwa ni dhaifu wa nguvu za kiume. Dawa yetu hii imejikita katika kutatua matatizo hayo, na wala si dawa ya kubusti, bali ni dawa inaenda kutibia yale matatizo nyemelezi yaliyozunguka kulizunguka tatizo hilo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka mlingoti chuma, nitakupatia kwa idhini yake Subhana. Ama sababu nyingine ya kimwili inayopelekea wewe kuwa mdhaifu wa nguvu za kiume, mwanachuoni Taha Hassan anasema hivi: irtifai dhaghti dami, kuwa na tatizo la presha. Wanamume wengi sana wenye presha hii linalolizungumza wao ni mashahidi, lina asilimia kubwa sana ya kumnyima nguvu za kiume. Na presha ni, kumbuka nimezungumza kwamba ni moja inayosababishwa na nini? Na koresto, kwa sababu damu inakuwa haitembei vyema na hatimaye kupata presha ya kupanda au ya kushuka. Ama kitu kingine tunasema irtifai kurusturura, yani kwa maana kuzidi kwa koresto, ndio yale yale tunarudia tena. Koresto inapokuwa ni nyingi katika mwili inaweza ikampelekea mtu kukosa nguvu za kiume. Haya ni matatizo ya kimwili ambayo yote haya tunazungumza kwa mujibu wa mwanachuoni Taha Hassan katika kitabu chake hicho kinaitwa Asraru Raghba wa Suluki Aljinsia, ameeleza kwa mapana na marefu na akaeleza tiba mchanganyo wake, na mimi tayari nimekwisha kuandalia Naambie tu Sheikh Khamisi Suleiman, na mimi nataka mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma, nitakupatia kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa sababu ni dawa ambayo imejikita kutatua vile vitu nyemelezi vilivyolizunguka jambo hili na kukuacha ukiwa huru na hatimaye uweze kulimudu jambo lako kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, jambo lingine la kimwili ambalo linaweza kupelekea tatizo hilo, asukar, maradhi ya sukari. Watu wenye maradhi ya sukari wana asilimia kubwa sana ya kupungukiwa na nguvu za kiume, na hata mtu mwenye sukari, hili linaloliongea yeye atakuwa ni shahidi kwangu kama kweli sukari ina uwezo kabisa kuweza kulifanya hilo. Sasa zile athari za sukari zilizokwisha tengenezwa katika mwili wako na mpaka zikakufikisha wewe ukawa ni dhaifu wa nguvu za kiume, mlingoti chuma inaweza kwenda kulitatua tatizo hilo na ukabakia salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama kitu kingine tunasema samnu, unene. Unapokuwa mnene kuna asilimia kubwa sana ya kupungukiwa nguvu za kiume. Ushauri wangu katika hili, fanya mazoezi ili kupunguza unene. Lakini wakati unapunguza unene, kumbuka tayari unene umeshaacha athari katika mwili wako ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa pamoja na kwamba unapunguza ule unene, lakini pia tunatakiwa tutibie ile athari ya nguvu za kiume zilizopunguka kwa sababu ya unene. Mlingoti chuma inafanya kazi kwa kazi hiyo. Ama kitu kingine tunasema mutalazimatu etamathili alghidhaiya, tatizo la ulaji wa vyakula. Usipende kula vyakula ambavyo havina tija kwako, vinaweza kupelekea au vimepelekea hapo ulipo kuwa mdhaifu wa nguvu za kiume. Lakini tatizo lingine la kimwili linaloweza kupelekea upungufu wa nguvu za kiume tunasema mardhu barkanus, yani maradhi ya stroke. Watu wenye stroke wana asilimia kubwa sana ya kukosa nguvu za kiume. Sasa zile athari za stroke katika mwili wako tunaenda kuzitibia kwa mlingoti chuma ili kuweza kuenda kuondosha athari zile zilizopelekea upungufu wa nguvu za kiume. Sio kwamba tunatibia stroke, bali tunaenda kutibia athari ya stroke katika kiungo cha kiume katika hali za namna hiyo. Ama kitu kingine tunasema baadhi al-adwiya, baadhi ya matumizi ya madawa. Wapo wengine ndugu zetu bila kutumia Viagra hafanyi kazi. Sasa na yupo mwingine wanatumia, wanasema kuna kitu kinaitwa enjoy, sijui kitu gani enjoy, sijui enjoy, kitu kama hicho yani. Wananunua, wanakunywa, sijui ni ya maji ile, sijui ni ya nini, akinywa kwa anajikuta kwamba anapata msisimko. Kumbuka hiyo haikutibii, bali ndiyo unaongeza tatizo au unaliakhirisha tatizo, kwamba unasema tatizo la nguvu za kiume leo niache kwanza nifanye kazi vyema, alafu kesho rudi. Kwa hiyo unaliakhirisha, unaliakhirisha, mpaka itafikia siku ukiliakhirisha haliakhirishiki. Kunywa Viagra unavyokula hamna kitu, kunywa hiyo enjoy yako unayokunywa hamna kitu, piga hiyo hiyo wanaita nini ile, sijui nini ile vumbi la mkongo, sijui vumbi la kitu gani unavyo, hamna chochote. Bali pata dawa ya kutibia na kuondosha moja kwa moja na kukuacha ukiwa huru. Ni dawa yetu inaitwa Mlingoti Chuma, Bendera Chuma na kamba yake kuwa chuma kweli kweli. Ama madhara mengine ya kimwili ambayo yanaweza kapelekea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, tunasema mardhu tunasema idimani mashrubati alkahulia wa ghairihi min ashkali muaqirat almukhadarat au alkahul. Mwanachuoni anasema idimani mashrubat alkahulia, matumizi mengi ya unywaji wa vinywaji vyenye alkoholi nyingi. Unakuta kama ni pombe, pombe ina alkoholi ya 100% kwa 100, ambayo ukipiga mzinga mmoja, inasema ukipiga mzinga mmoja tu tayari ameshakwisha changamka. Sawa, unachangamka kwa sababu ndo starehe yako umeiona, lakini kumbuka hiyo alkoholi iliyojazwa humo inaenda kuua kiungo chako cha kiume. Lakini na jamii ya mukhadharati, jamii ya mihadharati, uraibu, inapunguza nguvu za kiume. Jiangalie kama na wewe upo katika haya tunazungumza, basi jitahidi uipate Mlingoti Chuma, Bendera Chuma na kamba yake kuwa chuma kweli kweli. Ama kitu kingine ni tunachosema turuqu ilaji sirtani alburustata au alburustata almutadakhima. Njia labda ulikuwa unaumwa prostate, burustata, yani prostate, tezi dume, Ukawa unaumwa tezi dume, lakini baada ya kuumwa ile tezi dume, yale matibabu yaliyotendwa, kama ulifanyiwa upasuaji au ulifanyiwa nini, ikaja kuleta athari katika kiungo chako cha kiume, au ulikuja kupatwa na tezi dume iliyovimba. Baada ya kuwa imevimba ukahangaika kuitibu, ikatibika, ikakaa vizuri, lakini kitendo cha tezi dume kuvimba tu tayari hiyo ni athari mojawapo imeshaacha katika kiungo chako cha kiume. Hata kama itakuwa umetibia na imepona tezi dume kuvimba, lakini ile athari tayari ishafika katika kiungo. Nacho kiungo inatakiwa ukitibie kwa idhini yake tabaraka wa taala. Nasema dawa yetu ya Mlingoti Chuma Bendera Chuma imejikita vyema kuweza kutatua tatizo lote la nguvu za kiume kwa idhini yake tabaraka wa taala. Nimalizie sehemu ya mwisho ambayo nilisema mwanzoni nikaidokeza, lakini pia hapa mwanachuoni amesema katika moja ya matatizo ya kimwili, anasema inkhifadh hormonu testosterone, inkhifadh hormonu testosterone, tatizo la homoni ya testosterone. Mwanamume ana homoni ya testosterone, mwanamke ana homoni ya estrogen, ana homoni ya progesterone. Sasa mwanamume wewe, hii homoni ya testosterone ndiyo inakufanya uwe mwanamume na ndiyo imekufanya ukawa na shepu hiyo ya kiume, sauti ya kiume, ukiongea kiume, ukitembea kiume, umekomakoma kiume. Ni homoni hiyo ndio inakufanya uonekane mbabe. Basi ule ubabe wa mwili wako hata barabarani unavyoonekana, ndio ubabe huo uonekane hata katika 6 kwa 6. Sasa isije ikawa barabarani wewe unaonekana ni mbabe, lakini kwenye 6 kwa 6 hauna ubabe wowote, wewe ni dhaifu. Maana yake homoni ya kiume ya testosterone haifanyi kazi vyema. Na homoni ya testosterone, kumbuka nilisema kiwanda chake ni kwenye korodani. Kwa hiyo korodani ikiwa na tatizo, homoni za testosterone hazitoweza kuzalika vyema. Kama jinsi ambavyo korodani ikiwa na tatizo, basi hata mbegu za kiume zinaweza zikawa hazina shepu nzuri, zikawa ni dhaifu, hata utungaji wa mimba ukawa ni mdogo kwako, utungishaji wa mimba. Kwa hiyo tunapozungumzia homoni ya testosterone, nayo ina vitu vingi sana ambavyo vimezunguka, lakini ninachokusudia hapa ni kwamba kama homoni ya testosterone inapatikana vyema ikazunguka katika mzunguko wa damu, maana yake itafika kwenye ubongo, na ubongo ndio kirutubisho chake. Inaporutubika vizuri, inakuwa na zile ina sense vizuri, yani vile vitu. Yani ukimwona hata mtu amevaa barabarani tu, ukamwona tu amevaa kijinguo kimembarabara, tayari wewe akili yako isharuka yani. Na mwili ushahamasika yani, vitu kama hivyo yani. Ndio mwanamume alivyo. Lakini ukamwona ndo kwanza uko regerege, hata mkeo uko rege, jua hapo ni tatizo. Na ndio maana nasema dawa yetu ya Mlingoti Chuma Bendera Chuma imejikita katika matatizo haya kuyatatua zile athari zake na kukuacha ukiwa salama na urudie kuwa ni baba shupavu, baba mlingoti chuma, baba bendera chuma, baba na kamba yako inakwenda kuwa chuma kweli kweli. Inafikia pahala mpaka mwenzako akwambie bana, basi inatosha. Sio wewe useme inatosha, yeye ndo aseme inatosha. Sasa kwa sababu na wewe kuna huruma, basi unamwambia haya basi mwenzangu, kwa sababu tumeambiwa kwamba wake zetu Mwenyezi Mungu ametuumbia tupate kutulia na kuhurumiana pia. Sasa usifanye kama unamkomoa eti kwa sababu tu wewe ndo uko vizuri. Subhanallah salam. Basi mimi niishie hapa kwa idhini yake tabaraka wa taala, yarhamukumullah. Naambie tu popote pale ulipo. Mimi napatikana Dar es Salaam, Tanzania. Na kama upo Tanzania mikoani huko tunaweza kusafirishia, na kama upo East Africa hapa tunaweza kusafirishia pia, hata bara Afrika popote pale inaweza kufika. Na wale walioko bara Asia, bara Amerika wanaweza kujiuliza sasa sisi tunasaidika vipi? Wallahi ikhwan, ndugu zangu, dunia hivi sasa ni kama kiganja cha mkono. Wewe tunaambie wapi ulipo, mimi naweza kukufikishia na ikaenda kukufaa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.